La Tarime mjini, zoezi la upigaji kura na uhesabuji kura unaendelea vizuri sana kwa ngazi za kata, kwa maana zoezi la kuwapata madiwani tayari kata zote madiwani wameshapatikana. Kama ambavyo tulishazungumza, kata mbili katika mji wa Tarime zilipita bila kupingwa na kata tano ambazo zilibaki tayari uchaguzi ulifanyika jana na zoezi la kuhesabu kura katika kata hizo sita limekamilika na tayari wameshatangazwa madiwani wote wameshapatikana katika kata hizo usiku wa kuamkia leo. Kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi la kukamilisha, tuko kabisa katika hatua ya mwisho ya kukamilisha zoezi la kupata mbunge wa jimbo la Tarime mjini, na imani ndani ya dakika chache sana kuanzia sasa tutakuwa tumekamilisha zoezi la kuhesabu kura ili tuweze kumpata mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Jimbo la Tarime mjini hali ya ulinzi na usalama iko vizuri sana. Toka siku ya jana ambayo kulikuwa na zoezi la kupiga kura hadi sasa tunapohitimisha, hakuna fujo zozote wala vurugu zozote ambazo zimetokea. Wananchi wote wametulia, wakiwa wamejiandaa vizuri sana kupokea matokeo ya ni nani atakayetangazwa kuwa mbunge katika jimbo la Tarime mjini. Katika kata nane zote zinazounda jimbo la Tarime mjini, wagombea wawili waliopita bila kupingwa walitokana na Chama cha Mapinduzi, na wagombea sita ambao wametangazwa usiku wa kuamkia leo pia wametoka kwenye Chama cha Mapinduzi CCM.
Na mtazamaji wa TBC umeweza kumsikiliza msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili la Tarime mjini, na umeweza kumsikia akisema dakika chache tu zilizosalia ili waweze kumtangaza mshindi wa ubunge katika jimbo hili. Tuendelee kusubiri na tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni Pendo Mwakembe.
Kusubiri na tuendelee kuwa pamoja. Pendo Mwakembe kutoka jimbo la Tarime mjini, ambapo matokeo pia bado, ila kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo, hatua zinazopigwa ni zenye kuhitaji ustamilivu kidogo tu, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Florence.
Kabisa kabisa, tunabidi kuwa watulivu, na wewe ambao umepiga kura yako hapo jana unapaswa kuwa mtulivu kabisa ili kusubiri matokeo ya kura ambayo umepiga jana. Tume lakini pia na wasimamizi wa uchaguzi wataweza kutupa majibu sahihi kwa kila kipengele ambacho wanahusika kwa kila mmoja wake.
Na taarifa hizo ambazo zimeendelea.